Kwa majina naitwa Adam Mikole, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Magengeni Mbande. Leo tarehe 14 mwezi wa kwanza mwaka 2023 tulikuwa na mkutano wa wananchi katika mtaa wa Magengeni Mbande. Miongoni mwa agenda tulizowasilisha swala zima la elimu, elimu ya msingi, elimu ya sekondari, afya na mazingira, lakini bado na upande wa biashara, upande wa masoko. Sisi kama mtaa wa Magengeni Mbande tumebahatika kupata soko kubwa la kibiashara kwenye maeneo ya mtaa wa Magengeni, na soko hili limeendelea kufanya biashara, lakini soko hili pia limebahatika kupata na stendi ya madaladala ambayo yanatoka Buza, Magenge, station Magenge, gerezani Magenge. Binafsi ukiachia upande wa masoko, lakini tuna shule ya msingi Mbande ambayo shule hii kwa sasa ina idadi ya wanafunzi wapatao 7440, kuwa shule iko vizuri. Lakini pia tuna shule ya sekondari na yenyewe tumepokea mradi mkubwa wa madarasa 16 ambao mpaka sasa tunavyosema umeenda kukamilika na wanafunzi tangu tarehe 9 wapo kwenye eneo la shule. Lakini tumepata bahati nyingine iliyoje kwenye upande wa ulinzi, tuna kituo kikubwa kabisa, tunasema kituo cha kati kilichokuwa mtaa Magengeni Mbande, na chenyewe kimeshaanza kazi rasmi. Hiki kituo kina selo 3, lakini pia kina sehemu ya kuhifadhia amali, kuna ofisi za maaskari wetu, lakini tuna gari ya patrol ambayo defender inapaki pale kwa ajili ya huduma za eneo hilo la kituo. Kinamna moja au nyingine, tumshukuru sana Mheshimiwa Rais, yeye kwa dhati kabisa ndio ambaye ametuletea hii miradi, na sisi kama Mbande Magengeni kupitia kata ya Chamazi tumeenda kufaidika na hii miradi. Lakini bila kumsahau Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mbagala ndugu yetu Abdalla Chaurembo, na yeye kwa nguvu kubwa ambayo anaendelea kuisemea kata yetu ya Chamazi kwa ajili ya maendeleo ya eneo letu la kata ya Chamazi. Lakini bila kusahau mheshimiwa wetu diwani Mheshimiwa Gama, naye pia yuko bega kwa bega na mheshimiwa mbunge kuhakikisha tunapata maendeleo katika kata yetu ya Chamazi na mitaa yake ya Mbande, Magengeni na kadhalika. Tunategemea kupokea mradi mkubwa wa DMDP kwa ajili ya masuala mazima ya barabara, lakini miongoni mwa barabara hizo, barabara korofi kabisa ambayo tunaita barabara ya Tinyango, Tinyango Road, hii itaenda kufanywa ujenzi. Inawezekana tukajenga kwa kiwango cha zege ama kiwango cha rami. Hii barabara ina urefu wa kilomita 1.5, kwa hiyo itaenda kujengwa hii barabara mwishoni mwa mwezi wa pili kwenda kuweka mazingira mazuri katika eneo letu la mtaa wa Mbande Magengeni. Lakini alikadhalika na zile barabara nyingine ambazo zipo ndani ya mtaa wetu pia na zenyewe zitaingia kwenye mfumo. Kwa sasa barabara ya kipaumbele itakuwa hii barabara ya Tinyango Road ambayo tutaenda kuijenga, ambayo yenyewe inaanzia maeneo kwa Tinyango na kuelekea Mbande Kisiwani, ambapo tumejenga kivuko kitaambatana sambamba na hii barabara. Bila kusahau zahanati yetu ya Mbande tumepokea mashine X-ray mashine iko pale yenyewe, kuna muda sio mrefu itaanza shughuli pale, kwa sababu kwamba mtaalamu ambao kuhusiana na masuala ya vipimo yupo kozi kwa ajili ya kusomea kufanya ile kazi ya upimaji katika ile mashine ya X-ray. Lakini niseme tu kwenye hiyo zahanati ya Mbande bado tuna jengo la upasuaji ambalo kwa sasa tumefikia hatua ya rinta, lenyewe linaenda mwishoni mwa mwezi huu litaenda kukamilika, hatima yake huduma ya upasuaji itaendelea kufanyika maeneo pale. Kwa hiyo tunasema Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Chamazi, Mungu ibariki Mbande Magengeni.